Yaani kwa kweli sana. Yaani mwanamke, yani sijui Mwenyezi Mungu kuna vitu kavipandikiza kwako ambavyo wengine kwa kweli hawajavipata hivyo vitu. Salma, wewe ni mwanamke ambaye unajua thamani ya mwanaume kitandani. Yaani hata unavyoondoka hivi, yani siwezi kabisa, natamani kama tungekuwa ndani bado wote tu. Kwa hiyo lini tena unaweza kuja kunipa raha kama hizi ambazo umenipa?
Sijajua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe ni mimi tu ambaye ndo niendeshe hiyo show hapo, si? Basi mimi naona tutaongea vizuri. Wewe sasa hivi wahi, sema kuna chochote kitu hapo unaweza kununua hata sabuni itakufaa kwa leo. Au sio? Kisi basi kidogo. Kweli?
Wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Eh. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Simu inanikaa kimya, hakuna uko wapi, uko wache. Kalenda inasonga mbele, mimi nimesimama ndani ya jana.
Tuondoke mme wangu.
Nikiact niko sawa, ndani nimevunjika vipande. Mm. Mm. Lakini bado napumua, bado moyo unapiga katika haya machozi, labda kesho itafika. Nasema maisha yasiyofaa yatageuka, yatageuka. It's a wrong, wrong life, wrong, wrong, wrong life, maisha yasiyofaa. Mm.
Mme wangu, hii kazi nitafanya mpaka lini? Mimi nimechoka sasa. Kila siku kazi hii, kazi gani isiyoisha hii?
Very sad. It's a wrong, wrong life.
Mke wangu, najua, lakini hatuna njia ambayo inaweza kufanya tukapata kazi ili tuweze kulisha familia, na tusipofanya hivi tunaweza tukafa na njaa. Mimi pia naumia, lakini sina namna. Naomba uvumilie.
Lakini mme wangu, hii hela ambayo ninayoipata, si bora ningefanya biashara yoyote ndogo ndogo.
Mke wangu, umeshafanya biashara ngapi? Umeshauza vitumbua, umeshauza maandazi, umeshafungua genge, lakini zote zimekufa. Watu wanakuja wananunua, hawalipi pesa. Lakini hii biashara tuliyoianzisha haina makato, haina kodi.
Sawa basi mme wangu, ngoja nivumilie, na imani ipo siku Mungu atatusaidia, tutafika sehemu nzuri tu.
Sikia, yaani kama ushazoea kuwadhulumu maboya kama maboya wengine, mimi sio boya. Yaani unanipa dawa na kupa hela afu dawa yenyewe fanyi kazi, mpumbavu wewe. Naomba hela yangu niondoke.
Nisikilize sasa mwanangu, kuna mteja anaingia sasa hivi hapa na ana hela.
Unasemaje?
Mimi akija tu mimi nakukatia pasu lako, tunaachana mimi na wewe mwanangu. Hizi njaa tu babangu, unadhani mimi nitaenda kukaba na mwili huu?
Sikia babu. Yaani katika siku ambazo ukizingua leo naondoka na kilinge chako kizima hichi nakwambia. Mimi nataka hela yangu unajua.
Welegeza baba, welegeza ndugu yangu. Ufanania hata na sura yako, welegeza mtu.
Hodi. Mganga.
Sasa sikiliza.
Ndio huyo.
Jifanye kibaka.
Mganga.
Kwani na nguruma nguruma tu hapa.
Mganga.
Abe, naam. Ingia, ingia.
Kwani na nguruma sio?
Aiyo. Karibu.
Karibu, karibu, karibu. Karibu Kilingeni nyumbani. Ya, karibu Kilingeni. Karibu nyumbani.
Sio nyumbani Kilingeni.
Karibu Kilingeni, karibu Kilingeni.
Mganga, mie nina shida.
Eleza shida yako.
Mimi nimeolewa na nina mume wangu, lakini huyo mume wangu ni mgumu kabisa. Sasa ninachoomba, nataka kuwa akipata pesa zote kwanza zije kwangu, mimi ndo nijue majukumu yake. Nataka unifanye hawe hapa kiganjani kwangu, ninachomwambia chochote asinikatalie, na kuomba umfanye awe kama zezeta.
Unasemaje mpuzi wewe?
Mume wangu.
Yaani wewe mimi niwezezeta pumbavu. Yaani wewe naona dini na wewe.
Kumbe hawana ndoa. Mwenyezi Mungu naomba nisaidie, bonge lisirudi. Mimi namlipa nini na Kilingeni kwenye hakuna hela.
Wewe
It's a wrong life.
umekuja na nani?
Nimekuja na bodaboda.
Nini? Rasna. Umekuja na bodaboda? Bodaboda hao wauni wapumbavu washenzi hao. Rasta, umeshavunja ungo, umeanza upumbavu eh? Eh? Hiyo bodaboda imekuleta vipi? Yaani kwa mfumo gani? Kwa msingi gani bodaboda imekuleta? Siongea na wewe.
Shemeji, sijamaanisha hivyo. Mimi nimepewa lift na marafiki zangu kina Kurusumu, ndio walionileta mpaka nyumbani.
Hivyo nadhani mimi ni mtoto mdogo eh? Wewe unapopita wewe, mimi nishapita kitambo. Ushaanza kuwa kwenye umri ule wanasemaga nini? Wazungu wanasemaga foolish age. Ushaanza kuwa na mambo mengi. Sasa sisi tunahangaika kwa ajili ya kukusomesha ufike mbali. Achana nao mabodaboda, watakuharibu tu, watakuchezea chezea, watakuchezea chezea. Wameshaona hivi vitu vimeinama, vimesimama namna hiyo, wanataka wavilaze. Nisikilize nikwambie, mimi siwezi kukubali ujinga huu utendeke. Huyo bodaboda ni nani? Nataka twende kwa hao hao mabodaboda ili akili zao zikae sawa. Twende.
Mme wangu.
Unajua mdogo wako na mambo ya kijinga. Nishamwambia shuleni asiondoke mpaka mimi nimfuate. Alafu mwisho wa siku tena kuniambia bodaboda kanileta. Bodaboda anamleta huyu kwa misingi gani? Kwa hela gani nilokuwa nayo mpaka amlete huyu?
Sio hivyo mme wangu. Ni kweli mimi nimemwona hapo ameshushwa na marafiki zake. Lakini sio kwa eti pikipiki imemleta peke yake, sio kweli.
Tumejaa. Kuwa makini bwana, hao mabodaboda hao, achana nao. Sawa. Chakula kiko ndani tayari. Kiwango mdogo. Bwana unataka tumwangalie. Maana bodaboda hao wachelewe.
Ila mme wangu, ama kweli unatupenda sana. Ndio maana chochote kile unachoniambia siachi kufanya.
Oya, mwanangu sio poa.
Wewe mwanangu vipi? Mbona tena mixer makaniki tena? Mbona kama kuja kututisha kijiweni? Vipi baba?
Chuga, nimekuja kukutisha wapi babu? Mimi kuna mtu mmoja ajiita witch doctor, sio mganga wani, mganga wa ovyo tu fake, ushanielewa?
Eh.
Kuna hela yangu alikuwa amechukua mzee baba.
Sasa mimi nikaona sio kweli, mtu mwenyewe langu anipi. Ngoja leo nikaliamshe. Mzee baba nimeenda pale nimelitimua vumbi. Sasa ghafla kaenda kubishana naye pale, kuna mgonjwa akawa anapiga audio.
Ndio.
Sasa nikaona hapa ndo pakupatia hela yangu kaka, nikajifunika kaniki, waongee pale, ule mtu akitoa sadaka tu kaka nipite nayo. Kumbe shemeji yako.
Shemeji yangu huyu huyu.
Huyo huyo, nikaenda kwa mganga tu kunitengeneza mimi mzee baba.
Kwa haya tena kamkubwa.
Na alipoanza kuongea utopolo ndo mwanangu uzalendo kanishinda, amejifunika kaniki mzee baba, ile kufurukuta hivi kaniona, tukaanza kukimbizana ndo mpaka dakika hii hapa mzee mwenzangu. Yaani hapo kwenye na bahati mwanangu, sio kati ya wapi sijamuona, nikaja mpaka hapa kijiweni hapa.
Hivi sasa ukifika nyumbani kule mnaangalianaje?
Namwangaliaje? Yaani namuosha mikofi tu chuga. Tena sikia. Huu nikienda mkavu mkavu sitomzabua mibao. Mazingira vipi hapo?
Sasa kwa ndio ukachangamsha kitu.
Lazima nichangamshe mzee baba.
Nikasema nini kaka? Kuhusu mazingira kwa hapo. Ila hapa maskani kidogo.
Twenzetu chuga mwanangu, hamna kuchelewa.
Baridi kiongozi pale.
Yaani mtu mwanangu unampenda, unafanya kila kitu chuga. Hapo anaenda kwa mganga na kuroga na akili.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa.
Vipi, anasemaje?
Amesema ametupa siku 3 tuame kwenye nyumba yake, kwa sababu hatujampa kodi yake miezi 3 na hatuna dalili ya kumlipa. Amesema sisi ni wasumbufu, kwa kama zikifika siku 3 hatujampa kodi yake tunatakiwa kuhama.
Do. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Kwa hiyo leo mchana kwenye pita pita zako hujapata kibarua chochote?
Na kama unavyoona leo tumeshindia maji haya. Shindia maji muda wote tunakunywa maji, ukitembea tumbo inalia kuchu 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 kuchu.
Basi sawa. Pia tunaye tumuombe Mungu, labda kesho unaweza ukapata kibarua chochote huko.
Sawa.
Shemeji, shemeji, dada, sioni.
Nini? Huoni?
Uone?
Sawa. Tatizo lake limerudi tena. Sasa sikia Rasna, pumzika tu kwa usiku wa leo, kesho tutakutafutia dawa, kila kitu kitakuwa sawa.
Shemeji, kesho na mtihani.
Sikia sasa, mimi nitaenda kuzungumza na mwalimu wako, atakusogezea mtihani wako mbele, utafanya siku nyingine, sawa? Sasa hivi naomba ukapumzike, sawa? Ukapumzike. Ah, sawa.
Wrong, wrong life.
Toa vitu basi.
It's a wrong life. It's a wrong life.
Wanamlegela, wanamlegela, wanamlegela. Hiyo, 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 hiyo. Kijana wa ovyo kabisa.
Umekuja lini kijana wa hovyo?
Wewe mwanangu, mimi ndo nimefika mida hii hapa. Nimefika home pale, nimeweka begi, nimeona ngoja nitoke kidogo niende zangu dukani.
Karibu sana kwenye mtaa wetu.
Asante sana ndugu yangu. Alafu sasa unapokuja kwenye mitaa kama hii, alafu unakutana na makontawa kama nyinyi, watu wenye mtaa wenu, wewe mwanangu, inakuwa amani kichizi yani.
Utaenda wapi? Sasa bora nimekuona, anasemaga mgeni njoo Mwenyeji nipone.
Ndio. Kabisa.
Sielewi, sina hela ya kula bibi.
Wanasemaje? Hakuna pesa ya bure.
Ni kweli. Lakini Lakini wewe ni ndugu yangu.
pesa lazima uifanyie nini? Najua, tulia. Ndugu yangu bana.
Hizo zote zako, hizo zako au hizo ni za kutembea nazo tu kama ukimwaga mandazi?
Yaani hizi kwa ajili ya emergency.
Emergency.
Kwa hiyo sasa cha kufanya, kwa sababu sema una njaa na kama unavyojua asiyefanya kazi na hakuna pesa ya bure.
na asile,
Hapa nitakachofanya nitakupa hii buku kwanza, chukua. Alafu nataka nikupe kazi uifanye. Ndugu yangu, mambo yetu yani. Mimi mwenzio hapa kichupa.
Kichupa ndo nini?
Kichupa kimejaa. Unakuwa kama mtoto bana, si mambo yetu yale.
Nishakupata. Hapo nimekusoma.
Fanya kitu kimoja. Baadaye jioni mtafutie mtoto mmoja mkali, pisi moja hivi ya kwenda. Njoo naye pale ghetto. Takupa 100,000.
Wacha masiara.
Oe, mimi sikutanii.
Kwa hiyo huyo hiyo 100,000 unamuoa moja kwa moja au inakuwaje? Hebu niambie.
Hivyo ukiniangalia mimi leo mimi wa kuoa kweli? Mimi bado nipo sana ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi nikija na mwanamke pale nikikuletea, unanipa mimi posho yangu.
Ndio.
Alafu yule mwanamke asubuhi unampa posho yake.
Ndio.
Yaani unamaanisha one night 100,000.
Wazungu wanasema one night stand.
Sasa hilo limeisha.
Bwana Mdegela.
Tiki mpaka vema afu weka gudi.
Bwana Mdegela, bwana Mdegela, bwana Mdegela. Yaani ni
Mwendo wa kuwajaza.
Usikose sasa.
Siwezi.
Kijana wa ovyo kabisa.
Nakwambia siwezi kukosa.
Kubali.
Imeisha.
Au si?
Imeisha. Mke wangu, nimekuja na dili. Nimekutana na rafiki yangu mmoja, kaniambia hivi anahitaji mwanamke ndani ya usiku mmoja anampa shilingi 100,000. Nikasema hili dili mimi sitaki kulipeleka mbali, nataka lije nyumbani. Na ameniambia kuwa leo leo anamhitaji mwanamke, jioni niende naye, anampa 100,000 na mimi ananipa posho yangu. Kwa mke wangu, naomba ukubali uende.
100,000? Sio kweli. Mwanaume huyo ni mmoja au ni zaidi ya mmoja?
Mke wangu ni mmoja tu. One people, wazungu wanasema.
Mwanaume gani wa dunia hii akae kabisa alale na mwanamke usiku mmoja ampe 100,000? Wakati mimi najua kabisa hamna mwanaume amekupa hela kubwa, 20,000 au 30,000. Maisha yenyewe yalivyokuwa magumu, mtu atoe kabisa 100,000 yake. Sio kweli. Huyo sio mmoja huyo. Atakuwa amekudanganya. Sio kweli.
Sasa mimi mke wangu, wewe uniamini mimi? Tumefanya mambo mangapi? Yaani mimi kweli nijue huko kuna wanaume 10,000 nije nikuchukue hapa nikupeleke kweli? Niamini mimi. Alafu mke wangu, kumbuka kwamba sisi tuna shida. Tunadaiwa kodi, mdogo wako anaumwa anahitaji dawa. Kubali basi twende.
Hata kama mume wangu, lakini mimi siwezi. Nielewe basi.
Unakubali mdogo wako apate matatizo. Kumbuka kuwa mdogo wako akichelewa kunywa dawa atapata upofu wa milele. Tuachane na masuala ya nyuma. Vipi kuhusu shemeji yangu ambaye ndio mdogo wako wewe? Haumuonei huruma? Kumbuka ni mdogo wako yule.
Kwani wewe mtu gani usioelewa wewe? Wewe unataka nikwambie mara ngapi? Nimekwambia siwezi kufanya hiyo kazi.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong, wrong Yasiyofaa. Ah, lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko barabarani tu.
No. Mume wangu,
Mimi nimerudi mwanzo, nacheka kwa machozi nikiuliza, hivi Mungu ni mimi tu?
nipeleke.
Sawa. Ngoja niwahi basi, maana si wajua huyu anaumwa. Niwahi kurudi.
Sawa.
Very sad. Simu inanikaa kimya, hakuna uko wapi, uko wache. Kalenda inasonga mbele, mimi nimesimama ndani ya jana. Nikiact niko sawa, ndani nimevunjika vipande. Lakini bado napumua, bado moyo unapiga katika haya machozi, labda kesho itafika. Nasema maisha yasiyofaa yatageuka, yatageuka. It's a wrong, wrong life.
Oh, please. Edgar Mdega.
Yeah.
Bwana Kipara.
Safi bwana. Mambo.
Karibu. Karibu. Jisikie uko free eh? Hizo. Hizo hizo. Nipe.
Mimi naumwa. Naumwa kishenzi. Yaani tulipoachana pale ile asubuhi, tumbo la kuharisha, kichwa kinauma. Hapa tu nimejikaza yani kukuletea.
Yaani kwanza umepatia sana. Bado unanijua mzee. Mimi sipendi vibonge unajua, napenda vitoto fulani vya upotabo. Mtoto fulani umetisha mzee.
Kwa hapo umetisha.
Hapo umetisha sana. Sasa cha kufanya hapa, cha kufanya hapa. Fanya hivi. Chukua hii hapa.
Hizi zangu.
Mimi nikimalizana naye huyu asubuhi nitakupigia simu uje umfuate, au sio?
Huyo atarudi mwenyewe, mtu mzima huyo. Atarudi mwenyewe.
Kwa hiyo hali yako vipi lakini?
Mimi naumwa hapa yenyewe, nataka nikanunue dawa nikae sawa.
Edgar Mdegela. Blizi. Hiyo dawa hiyo mzee.
Nyingine ya dawa. Sawa. Asante.
Tutawasiliana basi asubuhi.
Sawa.
Umetisha sana.
Sawa.
Edgar Mdegela. Bwana Madevu, umepoa.
Nini?
Ah, hatari sana.
Poa.
Asante.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life.
Tumekufanyia nini sisi?
Harmony whisper,
Mbona tufanyia hivyo?
wrong life.
Dadangu unafanya kama biashara. Wapi tumekukosea hata hatupajui. Isitoshe umeniingilia pia ridhaa yangu. Kwa nini? Au na mimi unataka kuniuza? Niambie shemeji.
Lasna, hichi kilichotokea naomba usimwambie dada yako. Nikisikia umwambia dada yako, I swear nitakuua.
Mume wangu utamuua?
Tatu, maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine. Harmony whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya.
Wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong, wrong life. Wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko barabarani tu. Wengine wanapanda juu, mimi nimerudi mwanzo. Nacheka kwa machozi nikiuliza, hivi Mungu ni mimi tu?
Bopa, hamna mtu hapa sasa. Inatakiwa tupumzike. Tumekimbia sana, tumetoka mbali. Sasa hivi siku ya 6 sasa inaelekea 7. Kukimbia sana, kutembea kidogo. Chakula kimetuishia, maji tuliobeba, kila kitu tuliobeba hakuna sasa hivi sasa. Sasa tunakimbia kila saa tu. Mimi siwezi sasa hivi, nimechoka sasa hivi. Inatakiwa tupumzike, hata kama ni kulala nje tulale tu. Siwezi kabisa mimi kukimbia hivi, siwezi.
Kitochi. Kitochi.
Naam.
Hapa haitakiwi kusimama, haitakiwi kutembea. Hapa ni kukimbia mwanzo mwisho. Hauwezi ukajua kama hapa wameshafika ama bado hawajafika. Mimi najua tumechoka sana. Tumetoka mbali sana. Tumetoka kijiji cha Kazuramimba huko Karasha. Tuna siku 6 tunakimbia na tunaelekea siku ya 7. Kukimbia sana, pumzika kidogo.
Mwanangu juzi palidamsha hapa mtaani.
Kulikuwa kuna nini mama?
Nesi alikuwa anaoa.
Ameoa.
Ilikuwa pambe hatari.
Yule mtumbaka.
Weka asili. Weka asili.
Chaka chaka. Sitaki unipigie mwanangu. Mwanangu sio ngoma.
Bi mkubwa. Kuna muda mwanao anazingua sana. Yaani kuna vitu vingi ambavyo anavifanya hata siku moja sijakuja kukuambia.
Ndio umpige.
Sawa. Mimi siwezi kumpiga tena. Na kilichonileta tu hapa nimchukue niende naye nyumbani basi. Alafu upande mwingine bi mkubwa umezingua. Yaani mimi nishatoa mahari zote, nimemaliza kila kitu. Mke wangu anakuja nyumbani kwako ndio unamwacha anakaa hapa hapa. Ndio maana gani sasa hiyo?
Sawa, mimi nimekosea, ndio umpige. Umeambiwa ni ngoma ile?
Mimi sitompiga bwana bi mkubwa, ndio maana kumfuata hapa.
Sawa, nimekuelewa. Wewe usiende kumpiga.
Siwezi kumpiga mimi.
Ni ahidi.
Mimi siwezi kumpiga bwana. Ndio maana nimekuja mpaka hapa.
Sawa. Nimekuelewa mwanangu, ngoja nikuitie. Kasli. Mwanangu Kasli. Kipenzi chako anakuita. Njoo mwanangu, usiogope akupigi.
Unaogopa ogopa nini? Hebu njoo bwana. Yaani kwa umelizika usiku mzima mimi napigwa na baridi, umelala kwa bi mkubwa wako, si ndio?
Akupigi mwanangu, ushaongea naye akupigi.
Mama wewe umjui, atenda anipige.
Akupigi mwanangu, ushaongea naye.
Wewe unanijua, tuondoke. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia sikupigi kwamba uniamini au?
Nenda.
Au mbele ya bi mkubwa unataka kunitoa nishai hapa. Hebu twende nyumbani bwana.
Akikupiga mwanangu, njoo niambie. Namvalia kibwaya huyu mwenyewe ataelimika.
Bi mkubwa baadaye basi.
Haya, haina shida mwanangu.
Nilijenga ndoto juu yako,
Sawa bi mkubwa imeisha.
kumbe ulikuwa ukicheza.
Samahani ndugu yangu. Bwana, sisi tuna shida hapa tulipo. Tunakimbizwa, tumetokea huko. Haya hapa kiufupi tumechoka sana. Hapa tulipo tumeishiwa chakula. Hatuna maji wala hatuna chakula. Tunakimbizwa. Tumetokea kijiji huko cha mbali sana mpaka kufika hapa.
Leo siku ya sita, tunaelekea siku ya saba. Na hatuna makazi hapa, sisi ni wageni. Kama tutapata msaada wako tutashukuru sana.
Brother, nututabare gusa. Naomba utusamee sana kwa kukusimamisha hapa huko bizi zako, lakini naomba utusaidie sana. Tumetoka huko mbali sana Makatubuka, sasa hivi hatueleweki, tuna siku ya sita sasa hivi inaelekea saba, tunakimbia tu kakaangu. Tunaomba tusaidie tuweze kuwa na maisha ya huku, hata kama kubeba mabloku, kuokota hata machupa, mradi tupate tu maisha ya huku, tuendane na watu wa huku, tufanye kazi tupate mia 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 mbili ili tuweze kujikizi na mahitaji. Kakaangu, naomba tusaidie kwa hilo.
Ndugu zangu, poleni sana. Kwanza mmetoka mbali sana. Yaani poleni. Ila sasa hapa mlipo hapa mpo katika kijiji cha Butangari, kitongoji cha Rugombo wanangu aise. Weza kuwasaidia mimi nao. Japo sio ni sio kivile wanangu aise. Yaani sio kivile, maana mwenyewe niko toka kwenye balaa tupu. Aise mwanangu ni balaa. Sema sio mbaya wanangu. Sio mbaya. Nitapa msaada.
Hapa sawa. Tunakushukuru sana.
Tusipoteze muda.
Tunaomba tunakushukuru sana.
Ndivyo wanangu. Twendeni.
Tunakushukuru.
Tusipoteze.
Harmony whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine, nalala macho.
Shemeji, jana ulisema dada atarudi usiku, lakini mpaka kuna kucha, mpaka sasa dadangu sijamuona. Kwani yuko wapi?
Dada yako ameenda kazini na kazi alienda kuifanya alichelewa kumaliza, kwa hiyo nadhani muda sio mrefu atarudi.
Lakini shemeji, kwani dada huwa anafanya kazi gani?
Dada yako anafanya kazi kwa Wahindi. Sasa wanafunga funga zile package wanaekaeka, alafu zile package zinatoka safirishwa ziende mkoani. Sasa nadhani wakawa wamemaliza muda umeenda, na ndio maana amelala huko huko. Si unajua yule mwanamke, kwa hiyo ndo atarudi tu muda sio mrefu, sijali.
Shemeji, unachosema ni kweli?
Kwani mimi nishakudanganya shemeji yangu? Vitu vingapi mimi nikudanganya? Uniamini hata mimi?
Mume wangu huyo.
Pole na kazi.
Asante.
Hey, dada, umerudi?
Nimerudi mdogo wangu.
Nilikuwa nakungojea sana. Hey, asante sana dadangu.
Sasa mimi hata sio mkaaji. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu urudi, kuna sehemu nataka nifike hapo niangalie mazingira fulani.
Sawa, ila mimi nimechoka sana. Sasa nachokuomba uko unapoenda upitie pale kwa wakala. Ukifika unipigie simu, alafu nitajie namba za wakala nitoe hela ili uje na dawa za huyu.
Sawa, nitatoa pale kwa Mwajuma pale.
Hamna
Pale uhakika tu kama namba yake wewe toa tu, nitaambiwa tu. Natoa hapo hapo.
shida.
Mazingira, unajua.
Dada, za safari?
Safi.
Nilikuwa nakungojea sana,
Niambie.
ila kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Niulize mdogo wangu.
Dada, kwani unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kupamba na rafiki yangu huko, kuna sehemu tunaendaga kupamba. Hata jana kulikuwa na harusi. Kwa hiyo tumeenda kupamba, nimechelewa kurudi kwa sababu tulikuwa tunasubiri shughuli iishe, tuchukue yale mapambo turudi nayo.
Kazi ya kupamba?
Ndio.
Sasa siku nyingine pengine tunazungumzia. Sio unamwacha tu mtu hivyo hivyo kama siku nyingine nitakuzingua.
It's a wrong life, wrong, wrong.
Sio basi kucholeshana kwa bi mkubwa wako kama vile bwana.
Yaani kila mtu ajue kama mmegombana unakimbilia kule. Kwani mimi sina marafiki zangu au washikaji?
Mwenyewe tena.
Haya, siingia ndani ndani kijiweni baadaye narudi.
Mume wangu mimi na njaa.
Kwani unga nani uliisha na ile mboga nileta juzi?
Unga upo. Hii njaa inaniuma. Afu unaona kule kwa mama umenitoa ndo kwanza tulikuwa tunachambua zile ndudu.
Ah. Gesi ipo lakini.
Gesi ipo ndio.
Nasikia, wewe bandika maji yapate moto, sasa hivi nakuja. Nasikia?
Nibandike maji.
Wewe bandika maji yapate moto, sasa hivi nakuja.
Wengine wanapanda juu, mimi nimerudi mwanzo, nacheka kwa machozi nikiuliza, hivi Mungu ni mimi tu?
Hapo.
It's a wrong, wrong life, wrong, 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 wrong life, maisha yasiyofaa. Yeah. Lo, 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 wrong, wrong life, maisha yasiyofaa, inaniumiza very sad. Simu inanikaa kimya, hakuna uko.
Nini kaka? Huku anaondoka huyu.
Kaka. Kaka.
Ndugu yangu.
Kulikoni?
Ndugu yangu. Naomba msaada.
Kwani umekanyaga mwiba?
Yaani naomba msaada kaka. Naomba msaada. Mguu wangu. Nice umepoza kaka. Mguu wangu haufanyi kazi kaka.
Okay, sawa.
Nisaidieni.
Inabidi tutafute sehemu yenye kimvuli tuweze kupumzika kwanza.
Tuondoke basi. Tuondoke tutafute tukakae sehemu.
Harmony whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine, nalala macho toka siku zile za madeni, nikamuweka mke wangu rehani kwa bahati mbaya ya uchumi. Moyo wangu nama kama meza iliyochoka, nimebeba njaa, aibu na hasira, lakini sina jinsi, sina pa kukimbia.
Ama ni madebe bwana opa.
Nipe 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 nipe. Nipe nyingine. Ya mwisho.
Wa.
Kijana wa hovyo kabisa.
Penda kuwajaza sana mpumbavu.
Shehe, shehe. Mdegela, kipara. Oa noma noma noma. Alafu kwanza nakupigia simu yako patikani mwana.
Hii simu ina matatizo. Hapa unaona ina network, lakini unaweza kupiga na usinipate. Kwa hiyo mpaka ya mwenyewe.
Noma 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 noma. Yule mtoto uloniletea jana. Oya, noma. Yaani mimi nakurukaruka kwangu kote. Nimeshazinunua nyingi sana. Ila ile. Oya mtoto kuna staili moja kanipa sijawahi kuiona. Sijawahi kuiona toka nimeweza kukutana na wanawake.
Gani hiyo?
Baba, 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 baba wewe, baba wewe, baba wewe. Oya. Alipoondoka tu pale nikapata wazo. Ule mpango wangu wa kusema nakaa bachela miaka yote umekufa leo asubuhi. Nataka nioe. Mungu wangu tena. Naoa.
Sasa papa, yule mwanamke ni malaya. Mwanamke anajiuza. Wewe wa nini? Wewe ni kijana mstaarabu wewe.
Sikiliza. Yule mwanamke anajiuza kwa sababu hana hela. Mimi pesa ninayo. Yule mimi namchukua, namweka ndani, nampa kila kitu, ashinde yeye tu. Mimi nataka mpinduko tu.
Mimi kama rafiki yako nakushauri. Unajua yule mwanamke anajiuza, Alafu ndugu yangu ni mstaarabu, mtanashati, una pesa.
Kwani usiende vijijini huko eh? Ukatafuta katoto fulani ka miaka 15 16 kadogodogo ukaoa, afu watu wa vijijini wako wamefundwa eh? Yaani wamefundwa kwa hizo staili zote sijui nini utazipata tu eh? Achana na huyu mwanamke hakufai.
Mdegela, nakwambiaje? Nimeshatembea na wanawake wengi. Ila huyo kwanza kabila gani huyo?
Yule amechanganya Mzalamu mixa Mtanga.
Woo! Ndio maana wanasemaga mapenzi hapo Tanga afu viuno Uzaramuni. Ipo staili mpya hiyo amenipa mzee. Oh, noma noma, sijawahi kuiona.
Kwa hiyo amekupa staili mpya.
Hatari. Alipotoka tu pale nikabadilisha maazimio yangu. Nilisema sioi tena, ila sasa naoa. Cha kufanya mimi nitakutafuta baadaye. Nataka nipajue kwao yule mtoto. Kama ana shida ndogo ndogo zote nimtimizie. Tupeleke barua naoa. Naoa. Kwa hiyo fanya hiyo simu yako kama vipi irekebishe ili tufanyaje? Nitakucheki baadaye au sio? Hey, mimi naoa kweli mwanangu.
Kwa hiyo uko serious
kabisa yani. Na naomba usiniangushe, wewe ndo mshenga wangu.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life.
Au sio?
Maisha yasiyofaa. It's a wrong, wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko barabarani tu.
Udugu wangu, sare ndio hii hapo, sare pambe hatari. Au unaionaje?
Jamani, mbona umeniletea wakati mgumu, mimi sina hata hela.
Hayo wakati mgumu vipi? Yaani jipige kama unavyoweza hapo.
Ai bana, achukue yule tena naye apita tu njia. Sasa chukue vile ndo kuifanya.
Kwani ana mke yule?
Tuendelee kwanza. Mwisho li?
Ai mwenzangu, mwisho nilikuwa najua kama shule Jumamosi. Hapo Jumaa nakuja kufuata hela yangu. Kwa tu hapo. Mimi nimependa rangi hii kwanza.
Sasa sikiza nikwambie shoga yangu. Hapa kuna mtu vicheche vyake vinamwashawasha sana, ngoja nimpigie nimwambie kama hataki namtupe huko chini. Anitumia afu Ijumaa ukija mzigo wako unaukuta sawa?
Hapo ndo ninapokubali mimi shoga yangu. Leo hatari. Sasa ndio kaka anavitamani, wewe ushavitamani vijola.
Anatamani vyake. Ma. Ehe.
Hey, nilijua tu.
Jamani, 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 jamani.
Umesalimika kweli?
Kashamchukua kuku wangu alikuwa anatamia pale analalia akamchukua. Kwani mkaka mimi anatafuta nini?
Wewe. Amechukua kweli?
Angalia kuku hayupo, kuku wangu mwenyewe ndo nilikuwa namtegemea. Hivi najua ile kuku mimi nimempata wapi?
Hii tabia sasa imeshakuwa endelevu. Kwa sasa tunafanyaje?
Hapa hakuna cha kufanya. Hapa ngoma ilali, tumfuate kwake. Yaani kuku wangu leo anarudisha.
Basi twende, mbona tunachelewa?
Kuku wangu leo anarudisha. Yaani tena usimtanie kabisa, kuku wangu leo anarudisha.
Tusiuweke.
Wewe.
Mimi nadhani tumeshafika sehemu yenye utulivu. Unaweza ukatueleza shida yako ni nini?
Da, ndugu yangu, ni story ndefu sana. Yaani naona hadi aibu kuhadisia yani. Kwa sababu ndugu yangu kikweli mimi kuku nimemwiba.
Umemuiba?
Ndio kaka, kuku nimemwiba. Na Yaani kikweli kaka, maumivu ninayosikia hapa nashinda hadi kuendelea na safari ndugu yangu. Yaani cha kufanya, naomba tupumzike kidogo tu, sababu yaani naona kama nikienda na safari bila kupumzika sitoboi ndugu yangu. Nasikia maumivu makubwa sana, naumia. Sasa na tunapokwenda kaka ni mbali sana.
Pole sana.
Asante ndugu yangu.
Na kwa hiyo unamaanisha kwamba safari yetu bado kama siku mbili tatu njiani?
Yaani mbali mno. Mimi natokea kijiji cha tatu huko kaka.
Cha tatu.
Yaani kijiji cha tatu nimekuja kufanya wizi huko. Na hicho kijiji kaka kufika inatugharimu kama siku 7. Tukitembea usiku na mchana.
Tumeshenyentwa. Sasa sikilizeni, mimi kukaa mtaani kama hivi siku 6 na leo ni ya 7, mambo ya mishenyento, kusikia milio ya ajabu, mimi sitaki. Silali tena polini, sijui huko polini tulipotoka mpaka sasa tumeingia kwenye majumba jumba, lakini hakuna msaada. Mimi silali tena nje. Kama tunaweza kutembea leo leo tukafika kijiji hicho, tutembee tufike.
Tochi.
Mimba yako ina miezi 2. Sio mimba kubwa, ni mimba ndogo sana. Kwa hiyo hiyo mimba nahitaji uitoe, kwa sababu sikupendi. Sasa hivi nakuchukia, na ukishatoa hiyo mimba, mimi na wewe kuanzia today, kila mtu anachukua njia yake. Mimi napita kushoto, wewe unapita kulia. Siwezi kuzaa na damu chafu kama yako. Yaani mimi siwezi kuzaa na wewe hata kwa bahati mbaya. Huo ndio ukweli nakwambia, na zani umenielewa.
Mungu kuniambia nitoe mimba. Sikujua kama wewe ni mwanaume katili na mnyama kiasi hichi. Sasa nikwambie tu, hii mimba siwezi kuitoa, na huko utapoenda kuanzisha maisha yako, jua tu utapata tabu mpaka utapoenda kuingia kwenye kaburi. Nitazaa na mtoto atakuja kufanana sana na wewe, ila kamwe sitomwambia kama wewe ni baba yake, maana wewe mwanaume umeshikwa na tamaa sana.
Odi wenyewe humu ndani. Karibu si utoke, karibu po huko.
Toka nje.
Mume wako yupo wapi?
Jamani, hata salamu.
Hatuna haja salamu. Sisi hapa tuje kusalimiana, tunamtaka mume wako yupo wapi?
Wa nini?
Mume wako mwizi ametubia kuku wetu.
Kondo tumemfuata, tunataka kuku wetu.
Nyi wa dada, ustaarabu umewashinda, si ndio?
Heshima ya nini?
Huyu mume wangu hizi Tanzania.
Kwa sisi machizi tumevuka nyumba ngapi huko mpaka tuje hapa?
Si ndio? Nyi mnajionaje? Mnajionaje? Natafuta jinsi ya kuingia ndani kwangu, mmekuja na gia mume wangu mwizi wa kuku.
Eti umalaya.
Mjitambueni nyinyi malaya.
Hey!
Sawa?
Eti umalaya kwa bibi gani pale?
Huyu kamficha ndani.
Hey!
Tunamtaka mume wako.
Aha, hebu acheni kunicho. Nyinyi madada. Jamani.
Umemficha wapi?
Nani?
Huyo mume wako.
Kwani mlipotoka hapa nje mkaingia ndani? Si mlikuwa mna asilimia zote kwamba mume wangu yupo ndani? Leo mmeingia mnajitosha, afu pia mume wako yuko wapi? Wa nini?
Sikia nikwambie. Huyu na mume wake wote wezi. Na anajua alipokuwa mume wake ndio maana amemficha huyu. Muangalie kwanza hata haya, wizi tu.
Kwa hiyo mnasemaje sasa?
Sikiza nikwambie, mume wako akirudi mwambie arudishe kuku wangu. Yaani nitamfanya kitu ambacho hajawahi kufanya katika maisha yake. Sijui unaelewa?
Mume wako akirudi mwambie amrudishe kuku wangu.
Nataka kuku wangu.
Nitafanya kitu ambacho sijawahi kufanya. Kitu gani? Naomba tu mtoke.
Yaani sina muda, mmenikuta leo sina muda wa kugombana na nyie, sawa?
Eti
Kwa hiyo naomba mshuke.
tena umwambie mume wako atumuogope.
Dada, naomba tuondoke.
Niache nataka mwenyewe.
Shuka.
Ukinitengua kiuno wewe dada wewe.
Kwa kiuno gani? Hicho kiuno cha 27 mstari wa 6 kwenda.
Hivi au tumwanzie nini?
Naomba
Tusimfanye chochote hapa ni pale tutatafuta kesi.
nyie madada nyie msijitambua. Naomba tu muende huko ubandani mlipotoka.
Usisukumiza naondoka mwenyewe.
Kwendeni, kwendeni, kwendeni.
Mwangalie.
Yaani bora mngekuja na pointi ya maana, mngesema mume wetu katukopa, amekuja maskani kwetu katukuta tu. Ametukopa, ametuambia atatulipa baadaye. Ndio mngekuja labda ningewaelewa kidogo. Lakini sio kuniambia mume wangu mwezi wa kuku. Mnajua kazi anaofanya. Nyie vipi? Mnajua hii shepu inatoka kimasiala eh?
Oya wewe, wewe. Wameondoka.
Unaondoka.
Sikia, lete kisu.
Mume wangu. Kwani ni kweli ni mwizi?
Hivyo 25,000 ya kwenda kununua kuku wa kienyeji unayo wewe?
Hayo maisha mume wangu tulishakuwa tunayazungumza, sio mazuri. Tutakuwa tunachukua vitu vyetu mpaka lini?
Wewe usinitibue wewe. Yaani kila siku unavyonisumbua baby, niletee kipaja, niletee kidali, mimi natoa wapi hela? Usinitibue akili yangu nakwambia. Ah, kalete kisu huko.
Haya sawa.
Chapu basi. Basi wakarudi hapa. Chapu. Unafikiri mtoto unaopata kirahisi huo? Nipate supu. Tuna haraka basi.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong, wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa.
Last na ujambo.
Sijambo shemeji, shikamoo.
Marahaba. Baby, nakuja sawa. Umeniuzi sana.
Jamani, nimekuuzi na nini tena?
Wewe kwa nini yule jamaa umempa staili yangu?
Lakini mume wangu yule pesa ametoa hela kubwa.
Kwa hiyo na maana kwamba mtu akitoa hela kubwa wewe unampa staili yangu. Mtu atatoe milioni hakuna kumpa staili yangu. Ile ni ya kwangu mimi, special for me. Wewe unajua nimekutana naye ananiambia nini mimi huko? Alafu ananitambia. Mimi naumia bwana.
Basi nisamehe.
Kuna kubwa zaidi.
Lipi?
Anataka kukuoa kapagawa.
Kunioa?
Ndio. Na hiyo tena umesababisha wewe. Kwani umpe staili yangu?
Kwa tunafanyaje mume wangu?
Mnafanyaje wewe ndio umesababisha? Wewe ndio uniambie tunafanyaje? Sasa sikiliza. Akikutana na wewe siku yoyote, mwambie umeolewa, wewe ni mke wa mtu, unafanya tu kwa ajili ya shida. Na mimi nikikutana naye nitaambia yule ni mke wa mtu, anafanya tu kwa ajili ya shida, kwa aendelee na maisha yake.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Umeniuzi sana, mimi nakwambia ukweli. Kampe dawa dogo. Mtu anatoa staili.
Harmony whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine.
Sasa mke wangu, umeona kuwa kienyeji vilikuwa mtamu. Sasa hivi 25 mimi ningetoa wapi? Ndio mimi kuna muda nakwambia mke wangu wizi una faida lakini unisikilizaji mimi sasa.
Naona.
Ya bwana mtamu hatari. Sasa sikia. Ulimtia kiungo gani? Soy sauce jina moto.
Vyote, si unanijuaga mwenyewe.
Mambo ya wizi wa kuku hayo.
Mume wangu, twende ndani mara moja.
Ushaanza. Yaani wewe nakujua tukienda ndani ndo kunisumbua.
Jamani, ina maana hujanimisi.
Wewe unanijua kama nikishashibaga mpaka nipumzike. Kwa hiyo niache kwanza niende kijiweni, nikisharudi ndo tunaingia ndani. Nakujua.
Mara moja, mara moja.
Mara moja nini?
Mara moja mume wangu.
Ah, mimi hata hapo kinigusa hata simama.
Yaani hapo tu mume wangu, sijui una matatizo gani jamani.
Nini bwana, hebu niache bwana.
Mume wangu, twende ndani.
Nini? Wewe hebu niachie bwana.
Si unajua mwenzako jana nililala kwa mama. Alafu unajua kabisa kwamba nikisha tu kula wewe mwenyewe unaelewa na kuomba.
Ah, kwa nafikiri mimi sijakustukia. Yaani lengo lako tuingie ndani alafu unishinde kwenye mechi, sio maana yake? Hebu niache bwana, niende kijiweni nipunguze chakula nikirudi fresh.
Mume
Ah, niache bwana na maji za watu sasa hapa.
wangu mwenzako mimi sijui ufanye.
Yaani nikupaga kuku una shida wewe. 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 Hebu nyanyuka hapo basi.
Taki.
Hebu nyanyuka nenda ndani basi tuwajaze majirani basi.
Taki.
Unataka nini?
Nataka twende ndani.
Eh, haya utajua mwenyewe kama utafanya na mizimu hapo fresh.
We mume wangu. Mume wangu mimi siku zote sikuelewi, mimi nataka afu hautaki.
Ah, mwanangu sana.
Nakwaje? Fresh. Kama kaa.
Kawaida.
Unaona ile? Mambo?
Poa, shikamoo.
Ah. Shikamoo nini bwana, na wewe bwana unashinda kumwambia hata bibi ananiamkia shikamoo kweli?
Sisi ngoja tu wahi, nakuwa namwaisha shule kidogo.
Una vitu vyangu hivi mimi nataka nikaishi navyo, si unaelewa? Ile student hivi ndio vitu vyangu mwanangu, yani ile nimetokea.
Afu mwanangu unaongea habari gani hizo? Unaongea habari gani mbele ya mtoto? Wewe si unajua ni shemeji yangu na ni mdogo anaenda shule. Mimi naye tukikutana tunamalizana huko, tunaongea mambo ya utu uzima huko, lakini sio mbele ya mtoto. Huyu ni shemeji yangu mimi na naheshimiana naye. Acha mambo yako ya ajabu bwana.
Basi mwanangu, samahani maana sijajua. Ila haina shida bwana.
Twende. Unazingua, umenikera sana.
Harmony Whisper, wrong life, mara tatu. Maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine.
Wabopa, bopa, bopa, bopa. Eh?
Wewe Kitochi. Kuna nini?
Kaka, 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 amkeni tuondoke.
Kaka. Kaka. Kaka.
Kaka, kaka, kaka,
Kaka.
kaka, tukasinzie nyumbani kaka. Mimi mwisho nitawaacha. Kaka, kaka, kaka.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Tochi amefariki.
Harmony Whisper, wrong life, mara tatu. Maisha mabaya.
Harmony Whisper, wrong life, mara tatu. Maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine. Nalala macho toka siku zile za madeni, nikamweka mke wangu rehani kwa bahati mbaya ya uchumi.
Kazi yangu nimeikamilisha, na pia nimeangalia mpaka pumzi zake za mwisho, lakini hili jambo linaniumiza sana, ila nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Hata mimi nimefanya kama wewe ulivyofanya. Nilimwambia apite kushoto, mimi nipite kulia. Kwa hiyo mimi na yeye hatuwezi kuwa pamoja tena. Cha msingi tuanze maisha mapya, lakini pia tunatakiwa kuhama, twende mbali sana. Hatutakiwi kuonekana tena kwenye hichi kijiji au kwenye huu mji.
Sasa tutahamia wapi?
Nadhani tukihamia mkoa mwingine itafaa zaidi.
Tuame? Tunahamia wapi? Na vipi kuhusu shemeji?
Ni historia ndefu sana yenye uchungu na maumivu ndani yake. Tukihama nitakusimulia vyote.
Harmony Whisper.
Inavyoonekana huyu kijana walimuona wivu ameiba kuku, wakataka na wenyewe waile. Kijana
Chochi. Hapa hatuna jembe wala hatuna koleo. Kata majani tumfunike, tuondoke haraka iwezekanavyo.
limeniuma hili.
Hakuna muda wa kuuma, limelia, unalia nini?
Kijana inaonekana kijana, kwa nini aibe kuku na yeye? Inaonekana kalikuwa kaloa haka. Kwa nini uibe kuku? Unatupa hasara.
Wewe Kichochi. Wewe hujui kama hii ni maiti? Funika.
Mimi na machungu.
Tumwombee dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi man afaita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka wa la ya'idu man adaita wa la yadhiru man tawallaita. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika. Nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaika bi fadli subhana rabbika rabbika izzati amma yasifun wa salamun wal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Tochi, mimi nimemaliza. Muombe dua.
Ewe Baba ulioko mbinguni, Baba wa Yakobo, Baba wa Isaya, Baba ulioweza kumkomboa Isaya katika vitabu vya Torati vile vilivyopotea, uweze kumsaidia na huyu kijana aweze kuchukuliwa na mtu ambaye atakuwa mwema, aende akamstiri kwake kabisa. Naomba Yakobo alipowekwa na huyu kijana ndo awekwe.
It's a wrong life, wrong, wrong, wrong life.
Kitochi, usilie. Tuondoke sasa. Hatuna muda wa kukaa hapa. Kitochi, tuondoke.
Maisha yasiyofaa.
Wewe
It's a wrong life,
kijana,
Kitochi, tuondoke.
wrong, wrong, wrong life.
kuku nimesahau, kuku nimesahau,
Maisha
Achana na kuku
siwezi kuacha,
yasiyofaa.
Kitochi.
siwezi kuacha kuku.
Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza, very sad.
Sasa
Nani?
maybe hizo vipi? Mbona hapo saizi
Sioni.
hauoni?
Ndiyo. Nilikuwa natoka shule nilikuwa naona vizuri, lakini nilipofika hapa hali yangu ikanirudia. Kwa hiyo sioni kabisa. Naomba unipeleke nyumbani.
Kwa hiyo hiyo hali inakuwa mara kwa mara wewe huoni, si ndio? Kwa hapo huoni kabisa.
Ndiyo, sioni. Naomba unisaidie unipeleke nyumbani.
Sasa kwa hiyo hapa sasa hivi unatakiwa nikupeleke nyumbani, si ndio?
Nakuomba unisaidie.
Da. Basi sawa, ngoja nikupeleke nyumbani, sawa?
Sawa.
Ah, twende. Mkono wangu.
Harmony whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya yamenigeuza mtu mwingine.
Hela mama. Wapi na wapi? Ah, mbona mimi niko hapa nakusubiria kitambo tu. Kwani uko na wapi? Ah, njoo la hapa la mama, mbona umesimamia mbali huko wenyewe? Nakusubiria hapa kitambo la mama, mbona huja kuniletea mambo ya kutoka
Nimefika muda mimi nikaa kuangalia angalia kwa wakati sioni.
Ah, vipi la mama?
Poa vipi?
Mama. Mambo.
Poa vipi?
Mama yenyewe tunaona nimekuletea viwalo vya kuzidi.
Wow.
Uliniambia nikuletee maviwalo ya kuzidi, kwanza nimepita hapo nikaona hii t-shirt nikasema inakupendeza. Hebu angalia mama la mama.
Asante mpenzi. Ulijuaje?
Ah, mpenzi wangu mimi nakujulia ni kila kona, si unaelewa wenyewe.
Ndio vitu vyangu hivi.
Hebu angalia na hii kijora hapo hiyo.
Mpenzi. Nguo zenyewe kama vile zimevalika.
Ah, zimevalika hapo, mimi nimepitia hapo Tandika mbio mbio, nikapita hapo Magaza nikafua mbio mbio, nikasema nikuletee la mama.
Asante.
Hebu angalia na hiyo kijora hapo, sina kupendeza.
We, pambe hicho.
Mama, kisuruali kama hicho hapo.
Asante.
Kuna kijora ingine hii hapa la mama, hebu iangalie, si inakupendeza?
We, ndio vitu vyangu mpenzi.
Hebu kwanza kigeuze kiangalie kinafanana na wewe
Kinafanana mpenzi.
au sio? Wewe si uhakika hapo. Burudani.
Mimi ndo maana nakupenda mpenzi.
Wow.
Lakini mpenzi, nina njaa.
Mwambie mpenzi wangu. Swala la kula tu basi mambo madogo. Mimi yani utakachoniambia mimi niko tayari kukuzingatia mpenzi wangu. Kwa hiyo masuala madogo twenzetu basi hapo kapata hata moja mbili tatu maisha yaendelee. Au unasemaje?
Sina kupeleka kwenu, shida nini sasa mpaka unaniputa mkono?
Hapa ndo kwetu?
Mimi nakupeleka kwenu na wewe kuona uoni. Unaanzaje kuniuliza vitu kama hivi?
Hapa sio kwetu. Na kwetu tumepapita sana tu. Umekuja kunileta hapa kwako eh? Naomba urudishe nyumbani.
Kwa hiyo umeanza kuonea hapo chini?
Nimeanza kuona hapa.
Hapa chini?
Ndio nilipoanza kuona mimi. Ulikuwa unataka kunifanyaje?
Sasa unasikia? Mimi nafahamu. Nilikuwa nimekuleta hapa ili upate hata maji ya kunywa kidogo ili tukitoka na hapo wahi nyumbani.
Sasa mimi naondoka nyumbani mwenyewe.
Basi na wewe mpaka watu wasikie hapa na wewe.
Naomba uniache, naondoka nyumbani.
Wewe
Sitaki, niache.
uone ujue utakuja upate ajali huko uanguke. Hivi ni nani ukanirushia ndege wangu? Hii itakuwa ni gundu hili. Nikumbuke mara ya mwisho mimi nimekutana na nani. Ndio gundu lake linanisumbua. Sawa. Tamaliza.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko barabarani tu, wengine wanapanda juu, mimi nimerudi.
Na ile jelo niliokota mimi, ule wako uanze kunyaga hapa.
Umeanza manyanyaso. Kwa blaza. Mbona unatukuta tumekaa hapa tunataka tule maandazi unatunyang'anya? Si wenyewe tuna njaa.
Yaani mwamba Lomonishazi anakaa na njaa, nyie mnakaa tu hadharani na mandazi mnajiweka weka tu. Mbona kwanza sura ni ngeni basi uelewi? Eh? Oya, alafu na wewe. Mbona hauna hata soda wewe, unakulaje mandazi makavu wewe? Unajifanya mkavu wewe? Kwanza nyie mbona namba ngeni mmetoka wapi kwanza nyie? Eh? Basi uelewi. Oya, basi uelewi. Toka changanya makaranga zenu huko. Bado mpo eh? Oya.
Salma, kwanza kabisa nimefurahi sana kukuona, maana toka ile majuzi tumeachana pale sijakuona tena, nimekuwa nakutafuta sana. Alafu jambo la pili, mimi ndo yule mtu ambaye nimeonja asali, natamani kuuchonga mzinga, natamani kuumiliki mzinga. Lengo hasa la kukusimamisha hapa, ulinichanganya sana. Nataka nikuoe, nataka uwe mke wangu wa ndoa. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Please.
Sikia nikwambie, mimi ni mke wa mtu, nimeolewa na mume wangu nampenda sana, tena nampenda kuzidi aina ya mwanaume yoyote. Usinione kuwa nimekuja kulala na wewe ukajua mimi mume wangu simpendi.
Sikiliza, kama kweli ungekuwa unampenda mume wako, unawezaje kumvulia mwanamume mwingine nguo alafu ukasema tena unampenda mume wako? Mimi najua huyo pengine anapita tu, pengine sio mtu ambaye sahihi kwako. Nisikilize, mimi nipo tayari kuwa kisamfu, sawa? Ili ni yote lazima tukate kwanza, Nikipandikize sehemu nyingine. Natamani kukuona ukiwa karibu na mimi. Natamani uwe mke wangu. Na ninavyosema hivi ninamaanisha. Please, naomba unipe nafasi nikuoneshe jinsi mwanamke kama wewe unavyostahili kupendwa.
Hivi wewe ni mtu gani usioelewa? Nimeshakwambia nina mume wangu na ninampenda. Haya masuala ya kukuvulia wewe nguo hayakuhusu kuingiana na mume wangu. Sio, unanielewa? Afu haya masuala ninayoyafanya mimi wewe hayakuhusu. Ukiwa unanihitaji, ukiwa na pesa zako, muda wote utanipata. Sio, unanielewa? Alafu kusema eti mwanaume unamvulia nguo, alafu unasema una mume wako haumpendi, wewe hilo swala halikuhusu. Nishakwambia nina mume wangu na ninampenda. Na iwe mwanzo na mwisho kuniambia hilo swala lako la kunioa. Sio, umenielewa?
Salma.
Niache.
We Salma. Oh.
Harmony whisper, wrong life, mara tatu, maisha mabaya,
Wewe unaenda wapi?
Ah, mume wangu niache. Nimechoka.
Wewe si unakuwa unanisumbua muda wote, unataka nakwambia nimeshiba, niache nipumzike, sasa hivi unaanza kunisumbua mtu ndani huko.
Kwa ndo unikomeshe. Yaani unanipania, ina maana kwamba yaani unanikomesha. Nisitake tena.
Yaani sio nakukomesha, yaani leo nilikupania nataka niipige mpaka ikome hiyo leo. Hiyo sio unasumbua siku nyingine. Ah, twende ndani.
Ah, siendi mume wangu. Niache.
Hebu sikia bana.
Kwa hiyo ulivyotoka pale umeenda huko zako, sijui umepaka sijui kidude gani hivi. Mbona siku zote upo hivyo?
Nimepaka nini?
Ah.
Yaani kwanza hapa mimi sijapaka chochote. Mimi nakwambia twende ndani. Alafu sikia, hayo maneno sio kuongelea nje bana.
Siendi.
Tunapa faida majirani bana. Hebu twende ndani bana.
Aka siingii ndani. Wewe siingii ndani mume wangu.
Hebu chochote basi naye.
Ah.
Ah, njoo basi, njoo basi kidogo tu ya mwisho na wewe.
Ebu.
Wewe utaniuzi nakwambia.
Ah, siingii ndani.
Ah, twende ndani.
Ah ah.
Au usinichanganye.
Ah, mume wangu mimi sitaki. Mume wangu mimi sitaki, niachie wewe.
maisha mabaya.
Karibu nyumbani.
Mzee, asante. Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuta mkiwa wazima kama hivi. Lakini mzee, kilichonileta leo hapa, nimetingwa kidogo na shida zangu. Kwa hiyo wakati natafakari nikawa nimewaza kipindi kile ujue tuliuza mashamba ya nani ya Oyoyo kule. Lakini yale mashamba ya Dondwe tulikuwa tujayagusa. Kwa hiyo ninaamini kwamba hata kule Dondwe pia nilikuwa na eneo langu. Ndio maana tulipouza Oyoyo nikapata sehemu yangu. Kwa hiyo nataka na yale mashamba ya kule Dondwe yauzwe ili nipate sehemu yangu, nikatatue matatizo yangu. Kwa hiyo hicho ndo kimenileta leo.
Nimekusikia, umemsikia mwanao.
Eh, nimemsikia. Sasa kila sehemu achukue yeye, wenzake atapata nini?
Mi labda nikwambie bwana mdogo, una haki ya kudai mali, lakini wewe una wandugu zako, una wandugu zako wawili na wewe mtu wa tatu, na wewe ndo mkubwa katika familia yangu, na ndo mtu ninaokuangalia machoni.
Na yeye ndo mkubwa.
Unilee, unitunze mpaka Mungu atakaponichukua. Lakini bwana mdogo, hii tabia unaoianza sio tabia sahihi. Umeuza shamba lile, ndugu zako hawakuingia hata mmoja. Umechukua pesa yako umetia mfukoni, nimekupa kabisa, hii ndo eneo lako. Ndugu zako hata mmoja hamna alokugasi wewe. Umechukua mzigo wako ukalala mitini, umekwenda ulikokwenda ukafanya mambo yako unavyojua wewe mwenyewe, hamna mtu alokuuliza. Ndugu zako wamekaa kimya, wananiangalia mimi. Sasa umekwenda huko umetapanya hela baba, umetapanya unavyojua mwenyewe, zimekwisha. Ukaona narudi kule kule nikatoke. Badala ya wewe useme baba, nitampelekea shati, kaputula la kulimia au kanzu akafanyie swala zake, hakuna. Ila ulichofanya kuja tena utapanye mali za wenzio kule Dundu, wewe hakukuhusu kule. Wewe umechukua karibu heka 5 Dondwe ziko eka 10,
Alafu mama, mwambie huyu mwanao, ipo siku nitamtia makofi, sitajali kama ana mimba.
Nitie hayo makofi kama una uwezo huo. Nitie uone utakavyoenda kuozea jela huko. Muone. Kwa ndoa gani ulionayo wewe? Atulali, atukai, mtu auli chakula kikashuke eti ndoa ndoa umeolewa. Vijana gani lile? Kibaka, jambazi, mporaji. Juzi tu hapa si wenyewe katuibia kuku. Bora hata zangu mimi ndio hapa nyumbani. Nakula, nakunywa na enjoy, lakini wewe muda wowote yule anaweza akafariki.
Koma. Si afadhali mimi nina mume wangu? Si afadhali ni mimi nipo kwenye ndoa? Wewe unachoitia aibu familia yetu, unamtia aibu hadi mama yako kupata mimba alizokuwa na baba. Upo? Alafu ni ujeuri tu ulokujaa. Una chochote? Hujui chochote wanachokizungumza watu kwa mitaani, si ndio? Liangalie kwanza. Kazi umalaya tu.
We koma.
5 za mdogo, 5 za mkubwa, wote mmegawana sawa, na zile unataka uchukue wewe, ndio watakula nini?
Mzee, nisikilize. Nisikilizeni vizuri. Nimekuja hapa kwa wema. Nimekuja kwa nini? Kwa wema. Sitaki shida yoyote. Nilichofuata hapa, nataka mnipe vibali nikauze lile shamba la Dondwe. Mimi nina matatizo yangu.
Matatizo yako hayawezi yakaisha katika mali ya kurithi. Hili kwanza nikwambie, mali ya kurithi inawahusu wote watu watatu. Wewe upate, mdogo wako apate, mdogo wenu wa mwisho apate. Sasa wewe kila unapopatwa na shida unakuja tunauza, wale wenzio nao watauza nini? Waniuze mimi na mamako? Huko unakokwenda siko, unapotea. Sasa ninasema hivi, kwanza mama watoto unamsikia mwanao, unamsikia anapotapanya mali anaiharibu, hana mawazo ya kusema na wadogo zangu.
Wewe unamsikia anavyoongea hivyo, akili yake mbaya.
Yeye anachotaka anataka ile mali ale yeye peke yake, tumemzaa yeye peke yake.
Umeyakuta.
Hivyo ngoja kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Wewe sikiza mzee. Nisikilize, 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 nisikilize. Mimi
Mimi nakwambia hivi mwanangu, usifike hapo unapofika.
sikilizeni nyinyi wazee. Mimi ni mkubwa. Lazima nipate kikubwa. Kwanza hizo mali ilipaswa mimi ndo niwagaie wao. Naondoka mzee. Nikirudi nataka kitu hicho. Nataka hati ya mashamba nikauze.
Nasema hivi mwanangu, unaota ndoto za mchana mchana. Kama sisi tumekufa, wewe ndo mwenye mali, unapanga wale wadogo zako uwagawie nini? Sisi tuko hai, tumekwambia ziko heka 10 ambazo zimebaki mikononi mwetu, 5 hoyoyo, 5 ziko nini Dondwe, 10 zimebaki.
We Kasri, chukua vitu vyako uondoke kwenu. Haya, na wewe, hiyo mimba ya nani? Hiyo mimba ya nani? Mwezi huu wa 8. Hatumjui hata baba wa hiyo mimba. Unafanyaje? Alafu nakwambia unanitumbulia mimacho, unanibinulia binulia midomo. Kwa nini? Anachoongea dadako yuko sahihi.
Lione kwanza ovyo. Na kuhusu mimi, si mimi natetea ukweli, naongea ukweli kuhusu mwanao, unaniona mimi mbaya, sinaonekana mbaya kisa nimeolewa na mwizi. Mimi naondoka. Nasema hivi, chochote kitakachotokea kuhusu yeye naomba nisishirikishwe chochote. Kwa elimu.
Bibi wewe, damu mzito kuliko maji. Utakuja tu.
Dadako anapoongea unanyamaza kimya. Unambinulia midomo ili iweje? Huyu ndo anaotulisha. Huyu ndo anatuletea unga, anatuletea dagaa hapa nyumbani. Hata kama ndo huyo mume wake kibaka sijui mwizi, huyo ndo anatustiri hapa. Alafu anakwambia unamdharau. Unavyonijua mama yako mwenyewe hapa hapa cha lolo. Taumbuka, mbona unapenda kunizalisha mwanangu? Sasa safari tumeumbuka.
Za kwetu 15 tumetoa kwa watoto watatu, bado unataka we uongezeke kwa sababu we mkubwa. Alokuambia sheria hiyo iko wapi? Ya ukubwa ukapata kingi.
Nimekuja kwa wema,
Sasa kwa hivyo nasemaje?
naondoka.
Haya, salimia.
Mimi nasema hivi, mke wangu huyu bwana asikubabaishe,
Nikirudi yani nikute sehemu yangu ipo.
Mwache aende bana, mwache aende.
aje kwa wema. Mashamba yale katugea yeye.
Haya, nenda. Haya, mbele.
Mimi nawaambiaje nikirudi hapa?
Mimi nakwambia kafanye chochote unachoweza, lakini yale mashamba ukutugea wewe bwana, wewe huwezi ikawa mali yako ile, nenda zako huko.
It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong, wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko barabarani tu. Wengine wanapanda juu, mimi nimerudi mwanzo. Nacheka kwa machozi nikiuliza, hivi Mungu ni mimi tu? It's a wrong, wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Yeah. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Simu inanikaa kimya, hakuna uko wapi, uko wache. Kalenda inasonga mbele, mimi nimesimama ndani ya jana. Nikiact niko sawa, ndani nimevunjika vipande. Lakini bado napumua, bado moyo unapiga katika haya machozi, labda kesho itafika. Nasema maisha yasiyofaa yatageuka, yatageuka. It's a wrong, wrong life.
Mimi akili si hapa hapa. Mimi sinaweza nikaacha.
Sawa, mimi nikutakie masomo mema.
Sawa. Ila shemeji, msichelewe kuja kunifuata. Maana nakaa shule mpaka saa 11 zangu wote shule wameondoka. Nabaki peke yangu kama jana. Nimekaa shule nimewasubiri hamjaja. Nimeamua niondoke mwenyewe. Nafika tu njiani, imekuja hali yangu ya upofu. Nimekaa chini we mpaka akaja rafiki yako yule Bizo, sijui Bizo, ndio akaja kunisaidia. Lakini kanipeleka mpaka kwake, yaani nafika tu pale kwake, bahati nzuri nikaona. Sasa sijui kwa nataka nifanyie kitu gani, wakati nimwambia nipeleke nyumbani. Namuuliza, anza kuniambia sijui nilikuwa nataka nikupe maji ya kunywa, sijui kitu gani upumzike, bali maneno yake siyaelewi. Sasa sijui kitu gani alikuwa anataka nifanyie.
Kwa hiyo Bizo alikupeleka nyumbani kwake.
Ndio.
Sawa, hilo niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Haya.
Sawa, mimi ngoja nikuache sawa.
Lakini shemeji, jana mbona dada hajalala nyumbani?
Rasna, kwani si nilishakwambia kuwa dadako anafanya kazi na nishakwambia anafanya kazi gani? Shida ni nini hapa?
Tatizo. Nikikuuliza wewe unaniambia sio nafanya kazi fulani. Lakini nikimuuliza yeye Ananiambia kazi nyingine tofauti na unaoniambia wewe. Sasa sijui nani ni mkweli kati yenu.
Sikia, hayo maswala tutakuja kuzungumza baadaye. Hebu wahi shule, sawa?
Sawa.
Usome.
Shoga yangu huyo.
Mambo.
Poa vipi?
Shwari, mzima.
Mzima za wewe?
Salama. Naona umpendeza.
We, shoga yangu jana nimetoka huko Tandika huko nimeenda kuzifuata hivi.
Umenunua shilingi?
Shoga yangu. Hapa 10,000, hii 7,000 kijezi.
Hivi huoni aibu kutamba barabarani na nguo za watu? Hivi unajua hizo nguo kama za kwangu nimezianika toka jana nazitafuta. Umekuja umenianulia. Na sio hizo tu, mpaka vitu vyangu sivioni. Na naamini wewe ndio unavyo. Alafu sasa unaniambia nimenunua Tandika 10,000. Hiyo nguo kwanza haiuzi hata 10,000. Sijui unaelewa? Hizo ni nguo zangu tu mpe.
Nguo zako? Una hata aibu. Eti nguo zako. He, nguo dada zinafanana. Sio kwamba eti nguo utakanunua wewe, mtaani mtu hakuna kununua. Wewe umenunua na mimi nimenunua. Haya wewe hicho kijola kwamba mtaa mzima unacho peke yako.
Haina noma. Mungu atanilipia.
Hebu mpishaga, atakulipia atakulipia.
It's a wrong life. It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. It's a wrong life, wrong, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa. Lo, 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 wrong life. Maisha yasiyofaa inaniumiza very sad. Nilikuwa na ndoto nyingi, sasa niko